All of you.
First and foremost, congratulations for the bold steps you have taken. And there's one thing, everything yenye umesema, there's only one thing yenye nimefeel, breaking that chain. That is a very powerful word. Unanisikia?
Yes, sijui nani ana
Nakusikia Askofu.
Yeah, hiyo place umesema breaking the chain, that's a very powerful word. So from my side, I wish you all the best. I'm going to stand with you, me and Amy. Those brands I was looking for, I've engaged to. I was just waiting for your confirmation, then we move ahead. And man, the steps you have taken, we want to see you breaking that chain, eh? Kama mzee alikuwa anafanyia huyo boss wako, guka wako alikuwa anamfanyia, you don't need to do the same thing, eh? Unanielewa? So get outside there, hustle, break that chain, provide for your family, fanya tu shughuli na maneno itakuwa sawa, unanisikia? So hii joke, hii mchezo mingi mingi wachana naye, cause me I'm not going to manage if you are joking. Sawa sawa, nitajitoa. Unaelewa? Amehang. Amy amehang ama ni mimi? Tena na nyingi vibaya.
Nasema nimpandishe.
Guys, I have located everything. Like nimesikia chenye anasema. In short, hiyo kizungu yote anasema ameacha hiyo kazi ya 7000. Watu wangu wa D. Sasa tuko pamoja, si ndio? Watu wangu wa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Take my sorriness and take my apology. I was too much concerned with the story about talking with the boss. That why I did not concentrate anymore on the matter, because I'm always focused in one stuff, done, I focus to another stuff. I'm that kind of a person, guys. So thank you guys. That's the move. That's the move right now. Sir Bwana Bishop, you can plan our honeymoon as we tolerate our body, no more within Nairobi County, but anymore within Mombasa County. Thank you, all of you.
First and foremost, congratulations for the bold steps you have taken. And there's one thing, everything yenye umesema, there's only one thing yenye nimefeel, breaking that chain. That is a very powerful word. Unanisikia?
Yes, sijui nani ana
Nakusikia Askofu.
Yeah, hiyo place umesema breaking the chain, that's a very powerful word. So from my side, I wish you all the best. I'm going to stand with you, me and Amy. Those brands I was looking for, I've engaged to. I was just waiting for your confirmation, then we move ahead. And man, the steps you have taken, we want to see you breaking that chain, eh? Kama mzee alikuwa anafanyia huyo boss wako, guka wako alikuwa anamfanyia, you don't need to do the same thing, eh? Unanielewa? So get outside there, hustle, break that chain, provide for your family, fanya tu shughuli na maneno itakuwa sawa, unanisikia? So hii joke, hii mchezo mingi mingi wachana naye, cause me I'm not going to manage if you are joking. Sawa sawa, nitajitoa. Unaelewa?
Amehang. Emi amehang ama ni mimi? Tena na nyingi vibaya.
Nasema nimpandishe.
Guys, I have located everything. Like nimesikia chenye anasema. In short, hiyo kizungu yote anasema ameacha hiyo kazi ya 7000. Eh, watu wangu wa D. Sasa tuko pamoja, si ndio? Watu wangu wa D minor.
Ilikuwa dasha, imerudi. Iko sawa sasa.
Haya, so nilikuwa nasema, wanisikia?
Yes, saizi uko sawa, nimenunua ingine.
I will only be there ukiwacha hii mchezo mingi. Sawa sawa.
Yes.
I want you to roll up your sleeves, ingia, chapa job, fanya shughuli, kitu ingie. Mimi ukicheza cheza, ukicheza cheza nitajitoa, na huwa najitoanga very silently.
Yes.
Sijitoangi na drama na kelele, hautaniona tu tena, taenda tu zangu polepole, sawa sawa. So tushikane, let us do this together.
Yes, I
Heshimu mke wako, penda bibi yako, na Kamambo sitaki kumwona kwa hiyo nyumba tena. Now that uko na time, umetoka huko Kamambo, saizi ni saa 3 asubuhi, ushatoka Juja, uko kite, inaitwa Kiserian, eh?
Analeta kufuli.
No, Kamambo unasikia?
Analeta kufuli.
Ako hapo,
Umeleta bro Auka.
mwambie sasa nataka uspend time na bibi yako tangu fanya harusi hii nyumba hata sidhani kama umelalia, kama ni mingi ni mara moja. So spend time na bibi yako.
Auka. Tumekuja kufanya finishing. Tumekuja kufunga kitanda.
Alafu uende juu we, we, we kwanza we kwanza unafanya kazi saa ngapi?
Tumekuja kufanya finishing. Leo ni siku ya mwisho.
Juu we ni mtu wa boda all the time uko na Mkamba, hmm?
Mimi na Mkamba ni rafiki yangu, siwezi muachilia. Haya.
No, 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 no. Mkamba mkikutana ni once in a while, si kila siku.
Funga kitanda.
Haya, Mkamba rudi hapa. Maneno ya kupigia Anita. Anita alisema ulimpigia si lini. Wachana nayo kabisa.
Hey, Kai, sikumpigia hauka, wacha nikwambie. Hiyo siku ya mwanadada, ile siku ya harusi, hiyo alikuwa anataka kutupea gari ati itu transport, alafu ndo apate clout. Si unakumbuka? Kamambo hata anajua.
Eh.
Kamambo akaniambia nitatafuta gari, wachana hiyo story. Eh, alikuwa anataka kutupea gari ndio inibebe.
Lakini hebu ngoja niongee, ngoja niongee. Haya uka mambo,
Niko poa.
mbona hujalala? Sahii ni saa 7 usiku.
Niko job. Natoka in 28 minutes.
Oh, mi niko job mpaka asubuhi. Anyway, how are you guys? Nani Mkamba, mimi nimefurahia sana leo, nimesikia ukisema umeacha ile kazi. Nimefurahia manake hiyo kazi inalipa kidogo na saa hii uko na kazi mingi ya kufanya. So nimefurahia sana ukisema hiyo kazi sijui ni babu yako alikuwa anafanya, sijui ni baba yako. Hiyo chain umebreak hiyo alone is a good thing. Hiyo ni good start, so I'm happy for you. Again, Kamambo, sijui anaitwa Kamambo ama Kamwana. Nimeona ukitag Anita kwa video ingine hapo.
Kamambo.
Mbona una tag ex wananio kwa video? What are you trying to do?
Hii ndoa sisi tunapanga tuna nini ndoa na wewe unataka kuiharibu. Eh? We are watching you, Kamambo. Hatutakubali. Tunaona kenye unajaribu kufanya na sisi hatutakubali. Wewe umesema wewe ndio manager wa ground, lakini wewe ndo unaharibu vitu kabisa. Tutakosana Kamambo, tutakosana, tutakosana. Alafu pia Kamambo, mimi naongea na wewe na kuona hatufurahii kenye unafanya, hatufurahii kenye unafanya. Kuna video umepost kwa page yako, nimeona umetaja, umetag huyo msichana.
Video ya kitambo ama
Si unajua mi, mi nafollow account yako ya sai ya hii wiki tu. Kama anataka clout chase, hatutakubali sahi, mwambie angoje kidogo,
Anita alikuwa anataka kutupea gari.
ama afanye clout chase na wewe.
Unaona ile siku ya ya harusi, ile siku ya harusi alikuwa anasema anatupea gari ibebe Mkamba.
Gari gani? Mbona ibebe Mkamba? Sisi hatuna gari.
Hata ni yeye alipigia Mkamba akamwambia
Mwambie hatutaki gari yake.
Tulimwambia hivyo na nikatafuta gari ingine, si ndio Mkamba?
Hatutakubali maneno hiyo.
Alafu ile siku ingine alikuwa anataka tuende na yeye, alikuwa anatuambia sijui pin location.
Sisi na ukaa hii maneno yenu tumeshikilia na tumeshikilia, na kama mkicheza sisi tutawaacha. Auka kwa hapa, mi naongea kama ako hapa. Kama mko na shida nitafute, uko na shida tafuta Auka, lakini hiyo mambo ya huyo msichana hatutakubali.
Nafaa kumblock, si ndio? Eh. Mimi hata sina namba ya
Juu sisi hatutaki Chichi akuwe na stress.
hata ummeet. Hata Chichi anajua mi sijai meet nani Anita, sijai muona. Mi sijai muona.
Mi last time kumuona ilikuwa
Kitu ingine nilisikia mkiongea mambo ya chakula jana. Mambo ya chakula mnaleta online kwa nini? Chichi, si uko na namba yangu? Mbona usiniambie unataka nyama? Mimi nasikia mnagombana juu ya nyama. Nyama sio kitu ya kuleta online eti umeshindwa kupika juu hakuna mboga, sijui hakuna nyama.
Nisukuma mama. Mama.
Emi, mimi si mimi nilileta, ni Mkamba ndo alileta hizo story hapo social media. Mimi sasa nilikuwa najiongelelea side yangu cause alikuwa anataka nikae like the bad person, sema mimi niko na life expensive na mimi hakuna kitu ananunuanga hapa kwa hii nyumba. I was like, mbona useme niko na life expensive na hakuna kitu yenye unaninunulianga?
Kukuwa na life expensive ni kukula nyama?
E, ni kukula nyama kulingana na yeye.
Hiyo sio life expensive.
Na hiyo Nyama hajawahi nunua mimi.
Mkamba. Siku zingine hata unampeleka nje, unampeleka hata out, mnakula nje. Hiyo sio life expensive. Si ni nyinyi tu, bado hamjapata hata mtoto, eh? Bado hakuna mtoto, mnaweza hata kwenda mkule nje. Na kama hakuna mboga unaweza niambia na wewe. Na pia nani akona madeals hizo deals anapata, nilishakwambia unaweza uende ukapiga kama ako busy, kama amko busy mnaenda pamoja, kama ako busy wewe unaenda unapiga, unapata pesa kidogo na maneno iko sawa tu. Ikishindikana kabisa, unanitafuta, unatafuta uka juu uko na namba yangu, si uko na namba yangu?
Ya, niko nayo.
Mimi mambo ya kupata iti mna discuss mboga hiyo hiyo sikufurahia. Okay?
Alafu mam, sasa
Lakini saa hii nakusikia.
Mam, sasa ile opportunity ya kupanda kwenda kwenda Mombasa tuko nayo.
Yeah, nimesikia.
Sasa wewe ujipange, alafu tunaenda Mombasa. Ushaiogelea kwa maji ya bluu? Unaona anatoka kwa bwana yake. Unaona mam, nikiongea yeye hataki kunisikiliza.
Mkamba, hebu leta Chichi hapa.
Ah, hapana, nilisha
Hebu Chichi.
Chichi kuja, mbona hutaki tukiongea? Anatoka.
Mkamba, nataka ukuwe serious eh?
Niko serious, yeye anatoka.
Ako wapi Chichi? Chichi,
Ni apologize. Bishop, mimi nataka kumwapologizia.
Akuapolojia amefanya nini?
Huyu mtu alitoka na kifunguo.
Ndio nashangaza.
Huyu kijana alitoka na kifunguo, Chichi akalala nje. Apige mangumi huyu.
Nani alitoka na kifungu?
Alifunga mlango, Chichi hana spare key.
Mkamba, Chichi hata ana spare key.
Ah, ana spare key. Sasa zilikuwa mbili.
Alafu
Shockingly, Kamambo ako na spare key na Chichi hana key.
oh my goodness. You guys are not serious.
Eh, Mkamba,
Sasa hiyo key
Tumenunua kufuli.
Amenunua kifuli, nimemwambia wapatie Chichi kifunguo mbili ya gate na ya mlango. Yeye hata akilala nje huko haina shida, alale tu nje.
Yeah, ulala tuende kwa Anita.
Mimi siwezi changanya ndamu. Kuna dada wangu tuliona na harusi, siwezi muacha.
Ebu Chichi,
Yes.
nasema hivi, unanisikia?
Nakusikia.
Na naambia hao watu 10,000 wenye wako hapa, kama umejua unapatia huyu mrembo kazi, maneno ya kufanya kazi hadi saa 6 usiku moving forward, wachana nayo, sawa sawa. Mtu kama hiyo kitu ya tulienda wapi saa unarudi saa 6 ndio umemaliza kuuza, hiyo hatutaki. Number one, it is not safe for you. Wewe ni msichana kutembea huko nje usiku, mara Uber. Jana nilisikia ulitumia si pesa ngapi kwa Uber. So, hakuna kitu ulitengeneza kwa hizo biashara ulienda kufanya. So kama mwenye biashara hawezi kukurelease by 5 pm, akae nayo.
Eh, sasa ndio nilikuwa nataka kuongea.
Juu usiku. Nyamaza Mkamba, naongea. Chichi, unanisikia? So next time usichuku hizo vitu za kuisha usiku ati unaenda hadi saa 4 saa 5, hapana. Fanya shughuli, ikifika 5 6 rudi home. Penye imebaki unafanya the following day. Usiende kwa mtu saa za usiku. Ni duka gani bado ina operate saa 6 usiku? That is wrong. So kama uko hapo unataka kupatia hawa watu kazi, unataka kuwapatia job, maneno ya kuweka huyu mrembo kwa live hadi usiku saa 3 saa 4, hapana. Hiyo deal tutakataa kabisa, na ukae na hiyo deal yako. Kama si 6 pm latest, arudi kwa nyumba, Mkamba arudi kwa nyumba, wakae pamoja, tunaachia hapo. So usiwahi rudi kwa nyumba, usiwahi chukua hizo deal za usiku juu wewe ni msichana, it is very unsafe security yako. Ukipanda Uber saa 6 usiku, saa 8 usiku ukiwa peke yako, it's not safe even for you. So no matter what, ama deal inalipa pesa ngapi, ikifika 6 enda home. Sawa sawa.
Yeah, nimesikia huko.
Haya, the rest tutaongea kando. Mkamba, kuwa serious na Chichi, kaa serious sasa.
Yeah. Yeah.
Mimi nimekuambia, ngoja, nakwambia kama watu wanasikia.
Sasa juu nimekuwa
Mimi sipendi jokes. If you joke, nimeona you are joking, mimi nitajitoa pole pole, hautaniona kwa live yako tena, nitaenda nifanye shughuli zangu. I've got so many things to do, you know? So kaa serious, nataka nione ukiwa serious, unatafuta deals. Kama ni saa 2 inaanza, unafika hapo saa 2. Kama ni 2 hours unafika 2 hours, unatoka. Sawa sawa sawa.
Yeah.
Haya, ni hivyo tu. Na mi isifike place na kuambia uchague kati yangu na Kamambo.
Yeah, alafu
So Kamambo inafaa awapatie space saa hizi. Cheka tu. Cheka kabisa, cheka it's funny, cheka kabisa.
yeah, ananipenda.
Cheka, wacha tu akuchekeshe, lakini usinisukume ifike place nakwambia choose between me and Kamambo. Kamambo nataka wapatie space, kama mnataka wasaidie kitu, nampigia na kuja na kufanyia, anatoka. Sawa sawa,
Yes.
nimemaliza. And guys, kama uko na job wapatie hawa sasa.
Alafu
Endelea. Haya, 10,000 ulitumia mrembo 10,000 ya jana.
naenda saa hii na yeye, tuenda saa hii na yeye tukatengeneze. Wacha amalize, anataka kuoga, kuosha mwili, alafu akishaosha mwili tunaenda saa hii na Kamambo.
Na Kamambo kama ni rafiki yako, maneno ya Kamambo kukua kwa live ya Anita nini nini, kupost picha na kutaga Anita is no. Kama ni rafiki yako akuwe rafiki yako. Kama nataka Anita aseme nitawafunganisha ndoa.
Kuja hapa, kuja hapa. Eh, nakusikia.
Kamambo unani
Bwana askofu.
kama unataka Anita useme tuwafunge ndoa umove in na Anita. Maneno ya we ni rafiki ya Mkamba, una post picha unataga Anita, unafanya nini? Stop it.
Auka nani? Utanitolea askofu kofia. Auka.
Yes.
Anita aliniambia ile siku nilikuwa alinipatanga kwa live fulani akatuma request akapana, akaniambia ni aliniingiza box. Mi hata simtaki mi I think Anita ni yeye ananitaka. Si unajua alini nduthi navaa jacket mingi, unajua aliniambia hivyo. Na ni ukweli ukiangalia 1 1 2 3 4.
Hata kuletea hizi lakini ili nivae.
Nimevaa jaketi nne. So Anita akaniambia, guys, Anita akaniambia ati upepo nini, kifua baridi itaingia kwa kifua, anipe Uber yake ati nimuendeshe. Lakini mi nikamwambia anipe time nifikirie. So mi hakuna mahali tushaipatana na Anita ama nini, unaona? Hata Mkamba ako hapa, hakuna Anita hata sijai muona, ni venye alikuwa ananiambia nduthi itaniua, unaona vitu kama hizo, unaona?
Hata gari inaweza kuwa.
Aliniambia gari itapelekwa garage, so ati nduthi mi ndio body, unaona? Lakini mi maneno ya Anita guys, mimi maneno ya Anita siko. Anita ni mtu anapenda kuclout chase sana, unaona? Juu tulikataa gari yake wakati wa harusi, sasa anaweza fanya anything, eh? Unajua hivyo. Mwambie tu Anita, mimi wacheni nipigwe na baridi. Yaani mimi unajua ni kweli. Afadhali nipigwe na baridi.
Kwanza wacha tutatafuta huyo Anisa tumlete hapa, waelewane na huyu Chichi, ndio waelewane, waseme nani ameolewa kwa kisheria, ashughulike na mambo yake.
Ashughulike na Uber zake.
Huyo Anita kwanza, siku moja tutamchukua tumlete hapa aonane Chichi omodo komodo.
Wanane tu.
Eh, si ndio babe?
Tuonane mimi mahali nilikuanga mimi nilikuwa.
Komodo komodo. Eh, situletee, aje kuingilia ndoa yetu.
Lakini aache kuingilia hii ndoa. Unajua hivyo? Hii ndoa imetoka mbali. Na hii ndoa nyinyi, Chichi ndiye ameolewa na kisheria. Chichi tumempeleka hadi Makueni.
Eh, si ndio? Ndio.
Lakini hawezi kuja ati hapana. So guys, mi sina mambo yote na Anita. Anita ni kuclout chase. Na mimi hata sijai muona, sijai mpost kwa akaunti yangu, hakuna kitu tushaifanya na yeye.
Eh, na kama we ni ex, endelea kutulia na umove on. Wacha kushindia ukifollow up na mimi nimeoa guys.
Ahi.
Mkamba asha move on.
Eh, misha move on guys. Niko na mwanadada wangu tulimunju mbele ya kamera. Sasa ni nini sasa anatufuatilia? Sisi na sisi tendo la ndoa likuwe letu peke yetu.
Si hata watulie tu mmalize hata miaka.
Ni muna hata hatujaenda ingilia ndoa ndo hii masambaratiko. Hata hatujapoenda Mombasa. Na ameanza kuposti saa hii venye tumefanya harusi. Bwana hakuwa anaposti kitambo. Atuachie ndoa yetu. She want to confirm our good life to our kids. Baby, si ungekuja uambie watu haya hata. Unaenda kuoga na hujasalimia watu. Yeah, guys, so kwa hivyo Anita akiendelea kucheza hivyo tutamtafuta, alafu akuja aseme anataka nini. Juu sasa anaanza kuharibu ndoa letu. Anasema mimi namtafuta na yeye ndo ananitafuta. Tutamblock, lakini anaingianga tu online akisema sijui ati yo ati IS mind nikirudi kwake. Mimi sina muda wake. Tangu hata Bishop ulitumiwa evidence ukaona hizo video ni za kitambo 2020 26. Sisi tunataka guys, asante sana kwa kusimama na hii familia guys. Sasa kwa
Wewe ni kulala nyumbani. I thought you were off yesterday. You were off yesterday. You didn't say? You didn't say yesterday. I thought you were off. Ah, okay.
We, mwanadada wangu ameenda kuoga guys.
Mwanadada anafanya nini sahi?
Hakuna mtu hajafanyangi makosa guys.
Mwanadada, habari ya asubuhi. Mwanadada, unapika nini? Eh? Oh.
Yeah, so guys, thank you guys. So guys, imagine sasa hakuna mtu hawezi kosea kwa ndoa. Lazima kila mtu akosee na tunarekebishana. Namwambia kuja ni muapologize leo. Siku ingine sikia hii niliapologize. Tuna apologize sana.
Hawezi kuwa unakosa kila siku, unanielewa?
Sitakosa tena sasa. Ni venye sasa hiyo kazi. Mimi sasa sintakuwa hapa sasa. Hata mtaona, mtashuhudia. Kuanzia leo mwenye atakosa mumpunish.
Ndio nimekwambia saa hizi I want to personally I want to see you ukichange maneno ya kurudi usiku saa 4, saa 5, saa ngapi, wapi wapi, wachana nayo kabisa, sawa?
Hata hapa hii nyumba, mtu wa mwisho kufika kwa hii nyumba ni saa 2. Mtu akipitisha hapo analala nje. Hasa tutoe amri na sheria hapa saa hii. Saa 2 ikifika ukiwa nje, lala mahali huko. Na kuingia kwa hii nyumba beyond saa 2. Na hiyo tumepitisha null and void. Fika kwa hii
Haya,
Lakini mkiwa pamoja
nyumba ni saa 2.
Mkamba, mkiwa pamoja ni sawa, mnaweza fika time mnataka. Mkiwa pamoja ni sawa tu.
Yes, lakini mmoja mmoja hakuna kuingia hapa saa 2 na zaidi hapo. Tukubaliane guys, saa 2 kuendelea.
Unakunywanga pombe?
I don't do drugs. I neither do drinks. I do chai.
You don't do drugs.
I do chai breakfast.
Oh gosh.
Hebu pikia mwanadada breakfast, akitoka kuoga pate umepika chai.
Sawa.
Eh, leo ajaribu breakfast in bed. Hebu mfanyie breakfast in bed.
Sawa.
Mkamba, unajua breakfast in bed? Mkamba,
Morning glory, tendo la ndoa. Ni tendo la ndoa, ndio.
unanisikia?
Tendo la ndoa ndio
Ah, ah, hebu ngoja. Unasikia?
Namaanisha hebu mfanyie breakfast in bed, like prepare kila kitu alafu mwekee hapo kwa bed. Siku moja unamfanyia hivyo.
Niweke gas kwa bed.
Kama utachoma kitanda.
Everything will go through.
Kama utachoma kitanda, toka
Yeah? Mama amesema.
toa gas kwa kitanda. Toa gas kwa bed, weka chini.
Mama amesema everything in.
Kwani nilisema Sikusema uweke gas kwa bed jamini.
Amy.
That's not what I meant. Mkamba, nilisema aje unatengeneza chakula sahii ni asubuhi, sio? Nimeleta shida.
Na Amy ndio mwenye mtu wa jikoni anawanunulia bana, ile bana ya nini mbili ya 3500. Tafute meza mweke hiyo gas, mtoe kwa bana.
Na wajapata meza bado? Si I thought nani alileta meza?
MC Chris.
MC Chris alituma meza. Meza ya gesi.
Hiyo hawezi Hiyo hawezi weka gas kupika. Bana ni 1800. Bana si ni hiyo ama mnasema nini? Oh,
Simtumie hata Chichi atoke kwa bafu. Aniache.
Mambo hata akunywe chai.
Mwache nikunywe hadi chai.
Kamambo hata kama watu wa, Kamambo we hata kama watu wanataka kufanya kunini morning glory uko tu hapo. Sasa watanini saa ngapi? Sasa ni saa ngapi Kenya?
Morning glory na Chichi hata aongei.
Kwani unataka ongee ukiwa hapo?
Si mimi nimeleta pad.
Lea nini?
Wache hata nikunywe chai. Guys, wacheni nikunywe chai.
Kunywa chai uende. Ah, kunywa chai uende. Siku zingine usikuje mapema sana. Unakuja masaa nne nne. Sasa ni saa ngapi?
Saa 4.
Unawaachia nafasi at least, eh?
Mkamba
Kamba hiyo yote ni maji. Yaani sufuria ya ugali ndio unapikia chai. Hiyo ni sufuria ya ugali.
Ya watu wawili maji.
Ha?
Hamna sufuria ndogo.
Na maziwa iko wapi?
Maziwa ndio hii hapa.
Oh. Nairobi kila kitu inapimwa, maji unapima kila kitu. Wewe unamwaga maji ya chai kama mtu anataka kupika ugali ya wewe na Goliath wa Bungoma.
Anasema wako na mgeni Kamambo ako.
Kamambo, na leo ndio unakunywa chai hapo ya mwisho.
Akuje saa ya ugali. Kuja lunch time.
Kamambo cheka tu, lakini leo ndio unakunywa chai hapo ya mwisho.
Tunakubali ukuje lunch time. Umesikia Kamambo? Kuja lunch time.
Wanasema nyumba ya mtu mwenye ameoa haufai kuenda asubuhi. Hiyo ni msemo ya Wajaluo. Hmm? Mtu mwenye ameoa usibishe mlango yake asubuhi. Na hata Chichi anataka kuvaa nguo aje kama Kamambo ako hapa. Hmm? So Kamambo lazima ulearn kupatia watu space. Cheka tu.
Oh, no.
Kama utakuwa unajua kupika, usichanganye vitu.
Oh, hey guys, kama uko na job guys, biashara kuuza nini nini, reach out, reach out, reach out. Hawa ni project yetu, hatuwaachi hadi mwisho.
Weka. Hapana, haungetoa karatasi. Weka karatasi yako.
Mkamba, Mkamba na yaani hiyo ni tiba gumerarua.
Mi sijui sasa zimeuliza. Inawekwa yote.
Irarue ingine.
Eh, eh. Mkamba, hiyo kitu unaekanga tu hivyo, haurarui.
Mkadoano anashika samaki.
Iko sawa, si ndio?
Hicho kingine.
Mkamba, nilikuwa nakwambia Friday tarehe 1, wewe na Chichi ndio best lady na best man kwa harusi ya Janabi. Unanisikia?
Yeah.
Nitakutumia location mahali ya kuenda, sawa?
Yeah.
Guys, tarehe 1 tuko na wedding ya Janabi na mtoa wake kutoka Ujerumani, so don't miss out. Follow me, follow me, follow me. Na mrembo akifika Kenya tutakuwa na couple quick fire, tufanye compatibility test ya Janabi na bibi yake, so don't miss out, itakuwa noma sana. Sawa sawa. Sasa uanze kutafuta nini mapema, nguo ya kuvaa vizuri, koti, ushow up kama umejivaa vizuri, sawa sawa, Mkamba.
Eh.
Eh. Ya itakuwa wedding moja hatari. First May, don't miss it, itakuwa kwa live yangu.
Kama itakuwa mwejeje.
Eh.
Kama anasema mwejeje.
Mvua.
How do you do?
I'm doing good.
You're still working on it?
I'm working on it, right?
What time?
I'm still working on it.
Mombasa wataenda now that Mkamba kuna time, nitaongea na huyo mrembo if this week is possible. Sawa sawa, Mkamba, ule mwenye alikuwa anawapatia trip, nitaongea na yeye kama mnaweza enda this week. Sawa.
Yes, yeah.
Amy atawanunulia bikini. Unajua bikini za kuswim?
Nini hiyo? Vitu za sasa hivi kwa simu.
Na Nimekuambia kama hujui kuswim usijaribu kuingia kwa maji ukufa. Haya.
Hebu uliza mwanadada wangu, Chichi unajua kuswim? Baby mwanadada. Yo. Ongelesha.
Ama auka ama ni venye, oh man. Just a minute, just a minute, okay? Just a minute. Just give me a minute.
1 o'clock.
Yeah. Yeah, as I was saying, auka.
Yeah.
Ama niwanunulie bikini kutoka hapa.
Hiyo itafika lini?
I have someone going to Kenya this week.
This week? When?
Yeah, this week. He will be leaving on Friday.
All right, I'm gonna talk to that lady and I'll get back to you. Yeah, if they'll be going next week, then that's possible. So let me talk to the lady when I leave from work, then let you know, okay?
Let me know so I can go to Walmart and get her something.
Sure. Confirm with them their sizes first, though. Ati Kamambo hamia kwa Mkamba. You guys.
Bedhe tupigie huko. Kuna bed mbili. Kuna hii, mi nilalie hii, hii mlalie hii ingine. Kama ni yake.
Na Mkamba ulifanya vizuri kwa hiyo Obina. Niliwatch hiyo video, that was a good interview. Nataka ukuwe serious tu, sawa sawa.
Eh, asante.
Na kuna ile ya NTV nakuja, utapigiwa very soon, sawa?
Eh, asante.
Emi, nataka wewe uongee na huyu chiki sana. Coach her, talk to her. Ya nyinyi ni Nyinyi ni majusa kwa hii sekta.
I will.
Muongelesheni.
Yeah. I'll talk to her. She have my number. I gave her my number. That's my private number she has.
Ya apunguze attitude. Watu uko sana.
That's what I told her the other day. Ndoa sio is not a bed of roses. Lazima watapigana. Hakuna ndoa inakuja rahisi. Ndoa watu wanapigana, attitude lazima inakuanga guys, so msinini sana, tusikue like we are saint guys. Ndoa ni kuvumiliana, hizo zote zinatokea. She will learn with time. Hata wenye wanasema kiburi, kiburi lazima akuwe na kiburi bana, lakini atapunguza tu, si tunamfundisha tu, ndoa ni kulearn.
Acha niendee mkate.
Emi, ni wuoyo gi ng'ato yawa.
Atapunguza, atapunguza. Mimi eti Emi uko na mtu, Emi uko na mtu, mi niko na Mungu bana.
Guys, naendea mkate.
Nunua mkate na mayai. Unajua unamtengenezea breakfast in bed.
Sawa. Yes, I do.
Yeah, thank you. Wanauliza bibi yako bed, bibi hayuko bed, lakini si anaweza kaa kwa bed akitaka. Ama tuseme lunch in bed.
Can I talk you out of a cup of coffee?
Yes.
Yeah, high octane. And
Tondũ waikara thĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere. Na thengiũ o ũndũ ũmwe.
Uko na nini? Uko na mayai na mkate?
Iko.
Nisaidie mkate na mayai.
Mayai mbili.
Eh.
Mkate unatumiaga gani?
Yeah, uko na festive? Ah, nisaidie.
Comment section mtaniua. Eti Kamambo amebaki na bibi nyumbani.
Eh?
You guys are crazy.
Ni 100.
Asante.
Eti Kamambo fungua kamera. Mambo, these people are saying ufungue kamera, hawakuamini. Hawakutrust your shot. Mkamba, nasikia umenunua mayai mbili. Mayai mbili itatosha?
Hey,
Itatosha.
Si mko na mgeni?
Nagawa. Iko sawa.
Malizia, malizia.
Ah, oh, hamjatoa.
Ai, tunakungojea.
Sawa.
Eti mgeni ni nani? William, si wako na Kamambo. Kamambo ni mgeni. Guys, msijali. Mkamba amezoea hivyo, alikuwa amezoea kununua vitu kidogo kidogo. Atakuja kuzoea, tutamfundisha. Alikuwa ananunua mayai kama crate moja.
Mkamba harakisha basi.
Umesikia Mkamba?
Yeah?
What's up? You need something?
What?
You need something?
Yeah.
What do you want? What do you want?
I,
Tell me what you want.
Yeah.
Sijaweka sukari, uje nikumbusha.
Rudisha uweke. Pole pole.
Umeona hiyo kifuniko yake?
Angalia hapo ndani.
Sioni.
Iko hapo imagine. Hauioni?
Ona kesho. Hii ni mweche.
Sanaichi anataka kukusalimia.
Kuangalia kizuri tu.
Uko na chaja yako? Mkamba?
Eh?
Una chaja yako?
Ah, nimeacha. Hivi kwa wapi kitu ya kunini? Kufunika.
Jana yangu wamesema unapima sukari. Kamwana.
Eh?
Kamambo, unasikia? Ambia kijana aache kupima sukari. Pia anapima sukari.
Ama upendi vitu tamu? Hebu niikee.
Mwanadada wangu atakuwa na sukari mingi sana.
Senath alifanya nini?
Kamba.
Why? Ako wapi Senath? Ako hapa kwa guest? Oh, Senath hayuko hapa. Oh, kumbe ako hapa. Hi Senath.
Mkamba.
I'm doing good. How are you? Imagine mi nakutafuta comments. Nilikuwa nakutafuta kwa guest. I'm doing good. I was busy writing. I was busy reading comment section. Wanasema kijana yako anapenda kupima vitu. Eti anapima sukari.
Eh, mpasua na mwiko.
Eti wanasema kijana yangu ako stingy. Jamani. Yeah, I'm at work.
Eh, tuko nayo. Ile. Eh, tulisema asanti sana. Mi sikuwa area mimi. Mi nilikuwa nimelala. Ah, nilikuwa nimelala. Angejua hata eh. Mm.
Eh, iko sawa.
Mwiti
Tumeshapiga vita hapa, sio mchezo.
Eh, Mkamba, hizo ni ma what those?
Breakfast.
Mwitia kitu
Umesema maneno ya lazima watafute. Well, that's nice.
Sisi unapikia si dogi.
Oh, there's around 9 days, almost a week for them.
Wow, that's nice.
Yeah, umesikia Mkamba, mnaongezewa siku zingine.
You guys are gonna enjoy.
Nitampandisha nikiamka siku yenye mnaingia live baadaye.
Hiyo iko sawa juu hata hivyo Mkamba si ameacha kazi.
That's is the extra day okay? Oh, ameacha kazi wapi?
Ah, si sasa atafocus.
Oh, that's good. That's good.
Yes.
Okay. I think that's good. That's good.
Yeah.
We'll support him. We'll support him where we can personally. Even you, I know you are there.
Morning, good morning, good morning guys. Mkoaje sana.
Support him.
Hey, Mr. Mash. Hey. Mkamba kuma you are a good chef.
Lakini Mkamba, hii ni nini anapika?
Mkamba ni aje?
Anapika mayai breakfast.
What are we having for breakfast?
Anapikia wife ama? Anapikia wife.
Anapikia wife breakfast in bed. Hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya.
Mkoaje Wakenya? Wakenya mkoaje? Good morning Kenyans, good morning Kenyans.
That is very romantic.
Ah, romantic man. Niliwaambia Mkamba ni roho safi sana. Romantic man.
Hi, Obida. And you're doing amazing.
Yeah guys, manze nimekuwa kwa busy hata nafaa kuletea pia Mkamba certificate ya marriage but nimeshikana kidogo. Ah, sijui nipitie breakfast hapo.
Hapana, Obida.
Wamesema urudishe key. Wamesema urudishe key.
Already tuko na Mkamba.
Wamesema urudishe key.
Already tuko na kamwana hapo. Anaitwa kamwana ama kamambo.
Yaani si ni gasi yangu, hii ni gasi yangu inapika siwezi kula breakfast. Wakenya jameni, hizi ni gasi yangu nimekaa nao 10 years.
Hapana, tumechoka.
Hey.
Wamesema arudishe key.
Eh?
Hata kii umekatalia, inabidi tunalala nje.
Nafaa kuletea Mkamba certificate. But kifungu niliwaambia nilinunua Githurai.
Tunalala nje.
Hiyo kifuli nilibuy Githurai, hiyo kifuli ilikuwa na kifungu moja. Mimi sasa sikujua hii kifuli. Eh? Obidan tupatane kwa Mbae, kwa Mbae, kwa Mbae, kwa Mbae. Anyway guys, Mkamba unakuja kwa Mbae Sunday?
Eh, Sunday.
Sunday ambia watu wakuje kwa Mbae. Guys, Sunday tupatane kwa Mbae. Guys, Sunday tuenda Tharaka Nithi, all TikTokers. Eh, hata bedhe president atakuja Mkamba, Ruto anakuja kwa Mbae bedhe Sunday, usikose kuja.
Sawa. Sahi niko free.
Uko free saizi, uliacha kazi?
Eh, kazi ameacha.
Oh, that's the bedhe Mkamba kuna potential actually. Mkamba can do a good marketing actually.
Yeah, his potential. His potential. He can do better. He can do better than what he did.
Tulikuwa nataka aache hiyo kazi ya focus.
Now it's for him to focus on his content. Na ujitume na sasa usiache mrembo. Na msi attack Kamambo sana. Kamambo is a good person. So without him now, how will the family be there back home? Eh? Kamambo is good.
Ako sawa, bora siende huko asubuhi saa ile wanahitaji kunini. Anaenda lunch time, si asubuhi.
He needs to be there in terms of maybe shooting. Mi naona watu wanasema Kamambo should atoke.
I know.
But he shouldn't be. Mi naona ako very supportive.
Kamambo lazima aende huko.
He's been there. He needs to be there physically shooting the videos and so on.
Yes.
Right now, even now vile nani ametoka sasa, vile umesema nani ametoka kazi, so he needs to do more contents, and who will be shooting these videos if not him?
Yeah, that's true. You know, the only thing we were telling him not to do ni ku engage yule nani his ex.
Yeah. Oh yeah, sure. Yeah, that's true. They should not go to that explicit extent. Alafu sijui kama walifungua YouTube account and not YouTube, Facebook account. And watafute Facebook. It pays also for their short clips.
Eh, nini?
Amy, so me, I want
Eh,
I will be back.
Hiyo glass. Kuna glass hapa.
Glass.
Eh.
Hakuna labda kikombe.
Mbona wanaweka restriction Facebook?
Have a lovely night, Amy. Have a lovely day, Vitan, and everyone there. Nawatakia siku njema.
We'll keep in touch.
Babe, si kuja sasa.
Oh.
Unaona anakataa. Huyu mwanadada anakataa. Sikuja tukunywe chai.
Sinaweza kunyia hapa jamani.
Umesema kwa bed. Kataa. Mami si muongelesha.
Ndio nafikirianga tu kila kitu ni content, niongeleshe ujue niko na shida gani.
Si umeambiwa tukunywe kwa bed. Si muongelesha.
Unasema utoe jacket mkunywe chai. Mkamba chunga chunga.
Baby kuja ukae hapa. Hapa.
Niko sawa hapa.
Sasa wamesema ukae kwa bed. Kuja tukunywe hapa kama Afrika hapo. Unaona venye nimetry my best.
Mimi niko sawa. Sijui ni nini shida yako.
Nimeambiwa nifanye kwa ikawe nini kwa bed breakfast. Sina kazi mimi nang'ang'ana. Unaona nakataa.
Utafanya hata sasa nisikunywe hiyo chai. Kwenye unaelekea. Utakosa sasa hata kuikunywa.
Kama unaona nakataa chai. Shika basi. Shika. Shika. Shika basi ukunywe hapo. Shika.
Siweke hapo tu. Ni nini shida?
Si uchukue.
Siweke hapo.
Hatuna muda. Usiwekelee kwa kiti, wekelea. Guys. Nani bed. Shika. Yes. Niko chini. Guys. Nataka kunywa chai, breakfast, osha mkono.
Niko sawa.
Sioshe mkono.
Niko sawa.
Guys, what's going on? Why am I seeing Harry, Harry, Harry Anita? What's going on? We want Anita.
Nani naweza nini ama ufocus na life on your side, mimi siko nini sahi.
What is not happening?
Umetengeneza chai.
Eh, naweza kunywa chai bila do ama nini website.
Ka, nani ka Mkamba, what's going on? Naona Eri Anita. Anita amefanya
My raffle the chai alafu hataki kukunywa.
Ataki nini? My lovely wedded Chichi. Kama shida iko wapi tena?
Shida yemi iko poa.
Naona watu wakisema Eri Anita. Anita amekosa nini sasa?
Labda wao watuambie.
Umetengenezewa breakfast. Umetengenezewa breakfast yawa. Si hiyo ni romantic? Guys, mwache kusema nini this is Mkamba. Nini Mkamba, nimesikia wewe ndo mchokozi. Network yenu ni mbaya na mko na wifi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.